Mtazamaji wa Umela Media, wakati Young Africans wakiendelea kutaja majina ya wachezaji ambao wamejiunga na klabu hiyo au wamesajiliwa na klabu hiyo kwa msimu katika dirisha hili kubwa la usajili, basi mchambuzi wa soka Ramadhan Mbwaduke ameweza kutoa neno kwa Young Africans, mambo kadhaa wanayotakiwa kuyazingatia kipindi hiki wanachoendelea kufanya usajili wa wachezaji. Na kabla sija kujuza zaidi ni kwamba mpaka hivi sasa Young Africans wametangaza wachezaji wawili kwa maana Dickson Kibabage, lakini vile vile Mwamba kutoka Uganda ambaye anakuja kusimama kama beki wa kati, anafahamika kwa jina la Gift Fred kutoka klabu ya Sports Club Villa. Sasa Mbwaduke Ramadhan, mchambuzi wa soka, amesema kwamba Young Africans lazima waangalie maeneo yapi ambayo wanaona kuna uhitaji wa wachezaji na hapo ndipo wanapotakiwa kuweza kumuongeza mchezaji mwingine, kwa sababu sio lazima kusajili wachezaji wapya kama waliopo wanachosha. Ndio maana hata Azam wao katika dirisha hili kubwa la usajili wao waliamua tu kwamba wanataka kusajili wachezaji wanne tu na wala sio vinginevyo. Zaidi na zaidi ni kuwabakiza wachezaji wao wanaoona ni bora zaidi na kuongezea mikataba. Hali kadhalika kwa Young Africans, hawatakiwi kusajili kwa mihemko na kuona labda wengine wanasajili basi na wao ni muda wa kuongeza wachezaji. Lakini vile vile ni kwamba hawa wachezaji waliosajiliwa lazima kwanza wapewe nafasi ya kuonekana kwenye kikosi, kwa maana kwamba kocha apewe nafasi ya kuwajaribisha kama wanafiti kwenye falsafa zake, ama kuna vitu vingine vya ziada ambavyo anatakiwa kuwaongezea ili waweze kuendana na falsafa zake anazozitaka ndani ya uwanja, ili mashabiki nao waweze kuona kwamba usajili ambao umefanyika utakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kama mchezaji atasajiliwa anakuja kukaa benchi, maana yake ni kwamba huyo anakuwa anatumia tu fedha za club vibaya, wakati lengo la kumsajili mchezaji ni aje acheze. Ndio maana hata Profesa Nabi, kocha ambaye amepita Young Africans, alikuwa anajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba kila mchezaji ndani ya Young Africans anakuwa anapata nafasi ya kucheza, kwa sababu kazi kubwa ya mchezaji ni kucheza. Kwa hiyo hata hawa ambao wanakuwa wanasajiliwa ndani ya Young Africans lazima waweze kupewa nafasi ya kuonekana. Ni kazi ya kocha kuwatengeneza, lakini vile vile ni kazi yao wao kuendana na falsafa za coach, kwa sababu wapo wachezaji ambao inawezekana yeye alikotoka akatoka amekalili namna ya uchezaji, akatoka amekalili falsafa mpya na akasahau kujibadilisha ili kuendana na falsafa mpya ambazo atazikuta ndani ya Young Africans. Yote kwa yote ni kwamba tusiandikie wino, tusiandikie mate angali wino upo. Huo ni msemo wa Kiswahili. Tusubiri tu wakati ufike, wachezaji waliosajiliwa waweze kuonesha kitu ambacho wanacho, kitu kipya watakachokuja nacho Tanzania kutoka huko walikotoka. Lakini wale wale wazawa pia, kitu gani kipya ambacho tutakiongeza ndani ya Young Africans kutoka huko walikotoka vile vile. Habari zote kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, burudani na usajili kwa hivi sasa utakuwa unazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Cha msingi ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Tunathamini sana uwepo wako mtazamaji wetu.